Stephane Aziz Ki amefunga bao 4 ndani ya mechi moja. Inawezekana ndo mchezaji pekee ambaye amefunga magoli mengi ndani ya mwaka huu ukiacha Haaland, si ndio? Yaani Haaland pamoja na Stephane Aziz Ki daraja lao linakuwa ni moja kwa sababu ni wachezaji ambao wamefunga bao 4. Kwa hiyo ndio kubwa klabu ya Yanga. Na hiyo ndio namba 10 bora ambayo inapatikana kwenye klabu ya Yanga. Ukimwacha Chama, ukimwacha Stephane Aziz Ki, ukimwacha Feitoto ambaye pita klabu ya Yanga, hakuna namba 10 nyingine yoyote katika ardhi ya Tanzania ambaye amekuja ametoa huduma ni bora kama Stephane Aziz Ki, kama Clatous Chama, kama Feitoto. Hakuna namba 10 na hiyo. Zote zimecheza kwenye klabu ya Yanga na zote zimehudumia klabu ya Yanga. Kwa sisi inaonekana ni kama chuo cha mpira. Inawezekana so Afrika ni duniani kwa ujumla. Kwa sisi ndio timu pekee ambao tunatoa huduma na leo nimeshangaa refari. Leo KMC refari anaonyesha dakika 2. Tumeenda Azam Complex ameweka dakika. Yaani Yanga inahitaji kufunga mabao mengi. Refari na kamisa wanaonyesha dakika hizi. Hujasikia mashabiki wa Yanga wanalalamika jukwani?
Kwa hiyo Chamazi hamkuhitaji magoli mengi.
Chama tuhitaji magoli mengi, lakini unaangalia muda ambao uliotokea. Hao watoto mara nyingi wamejidondosha, lakini refari kafidia dakika hizi. Yaani muda ambao umepoteza na dakika zilizotoa hazifanani. Chamazi manake ni vile muda ambao umepotea na dakika ambazo zilikuwepo hazikufanana. Kwa hiyo Chamazi kwa piga bao 5. Ule utoto wa Chamazi wa kuvunja wachezaji sisi na hapa umetokea. Hujamuona Baka kama ameumizwa. Ni utoto tu za timu ndogo ndogo ndo zinatokea hayo mambo. Lakini tumeweka historia katika ukubwa huo.
Mwalimu, mnaenda kukutana na JKT Tanzania nusu fainali. Mchezo wa mwisho Yanga na JKT Tanzania ulikuwa ni mchezo mgumu sana, sare bila kufungana.
Kwanza sorry niweke. Kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja. JKT hawezi kusema timu kubwa kuliko klabu ya Yanga. Hizo ni matusi tunadhiaka. Msimu uliopita JKT tulipiga bao 5, si ndio? Au sawa? Haiwezekani timu kama JKT tukasema ni mzani. So size yetu. Size yetu sisi ni wakubwa national. Shirikisho bingwa wa Super Cup. Stellenbosch anamfunga nyumbani kwake. Zamalek International Cairo nyumbani kwake.
Mwalimu, Simba huioni nafasi yake dhidi ya Stellenbosch mchezo wa kwanza?
Narudia tena. Hawawezi. Hawana nguvu hiyo, hawana uwezo. Labda meneja wamuondoe kama meneja walivyomtoa Benjamin Mkapa.
Ukiwa unamaanisha nini?
So walimuondoa meneja, uwanja ule wakageuza shamba la mpunga. Wamepewa uwanja siku 4 tu. Wamevunja vunja uwanja, wamechimba chimba. Baada ya kuchimba uwanja umefungiwa. Uongo kweli? Uwanja wa New Amani, sinigonge.
Sasa
Ule uwanja wa Benjamin Mkapa wakapewa, wakauchimba. Baada ya mechi serikali umefungia ule uwanja. Uwanja wa New Amani mpya, mzee wetu ameweka fedha, sio? Wakikabidhi uwanja inatokea kama Benjamin Mkapa, ule uwanja unafungiwa. Tuna mashindano ya Chani na Afcon. Haiwezekani wapuuzi wachache wakapewa uwanja wakauchimba uchimba wakaharibu, alafu baadaye sisi wanachama na mashabiki wa Tanzania tukakusanya kodi kwenda kulipesi kwa ujinga waliofanya. Lakini wewe uliona wapi duniani? Uliona wapi duniani? Yaani timu iende nusu finali mpaka wapake mafuta.
eh?
Duniani unaona timu gani inaenda nusu finali mpaka wapake mafuta?
Yes, si dua tu.
Au hujajibu swali.
Sijawahi kuona, lakini ile si dua mwalimu.
Sasa unasema hujawahi kuona.
Sijawahi kuona, lakini ile si dua mwalimu.
Na mimi nawaomba na hiyo mechi ya nusu finali wapakwe mafuta na South Africa ndo watajua kazi yake.
Eh. Kwani
Narudia tena, hiyo mechi na South Africa Stellenbosch wapakwe mafuta ndo watajua kazi yake.
mwalimu anataka kuniambia kwamba Simba imeweza kupita hatua ya nusu fainali kwa sababu ya Mwamposa?
Ndio maana no, narudia tena. So wakopo wengi. Wasiokuwepo wengi ambao wako na huduma kutoa mafuta na wamepakwa wakaenda nusu finali.
Sio Mwamposa peke yake kumbe.
Mpaka mwingine alizungumza ndugu yangu wa Kivule. Sugue.
Eh.
Au mkusikia nyie? Prophet.
Kumbe wako wengi.
Wako wengi. Sasa walipakwa mafuta ndio wakaenda nusu finali. Sasa nakwambia wajitahidi wapakwe mafuta waende, lakini haiwezekani. Hawezi wakaenda kushindana ligi ya South Africa. Walikutana na timu za ligi dhaifu. Ligi ya Misri sio ligi bora kama nyinyi mnavyofikiri. Ligi ya Misri ni ligi dhaifu. Ndio maana unakuta kama timu za Misri zile zote unazojua wewe. Piramidi amefungwa, Katika mashindano ya kabingwa msimu huu, National amefungwa na Orlando Pirates goli 2-1 pale International Cairo. Uongo kweli? Waliobaki hao wawili, si ndio? Lakini ligi ya Afrika Kusini hao Stellenbosch wamemfunga Zamalek, bingwa Super Cup na bingwa wa shirikisho. Hawa Orlando Pirates mpaka mashindano haya kabingwa hajafunga mechi hata. Kwa tafsiri ya haraka, ligi ya South Africa ndio ligi bora kuliko ligi ya Misri. Ndio naweka sema hao Stellenbosch hawa wamemtoa Zamalek, bingwa mtetezi aliyeshindikana, amechafua nyumbani kwake. Huyu National, huyu na Zamalek amempiga National katika Super Cup. Mkijua huo ukubwa ndio mtaenda nayo. Ndio maana hujasikia kama tunataka kupaka mafuta, wameenda kimya ki.
Mwalimu, Stellenbosch na Simba nipi naingia kama underdog kwenye huo mchezo?
Kwani kafu wajinga. Anaanzaga nyumbani siku zote ni underdog. Kati ya Simba na Stellenbosch nani anaanza nyumbani?
Kwa hiyo nataka kuniambia Almasri
Haujajibu swali, hujajibu swali.
anaanza Simba.
Anaanza ndio hiyo kawaida ni underdog.
Simba.
Kati ya tusubiri kwanza, kati ya National na Mamelodi nani anaanza nyumbani?
Kwa hiyo
Si Mamelodi. National nafasi ya ngapi? Si ya kwanza kwa ubora. Mamelodi si nafasi ya ngapi? Si nafasi ya pili. Ndio hiyo kubwa, ni kafu hapangi kwa bahati mbaya underdog, ndio maana anaanza nyumbani. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa wakapewa, wakauchimba. Baada ya mechi serikali umefungia ule uwanja. Uwanja wa New Amaan mpya, mzee wetu ameweka fedha, sio? Wakikabidhi uwanja inatokea kama Benjamin Mkapa, ule uwanja unafungiwa. Tuna mashindano ya Chani na AFCON. Haiwezekani wapuuzi wachache wakapewa uwanja wakauchimba uchimba wakaharibu, alafu baadaye sisi wanachama na mashabiki wa Tanzania tukakusanya kodi kwenda kulipesi kwa ujinga waliofanya. Lakini wewe uliona wapi duniani? Uliona wapi duniani? Yaani timu iende nusu finali mpaka wapake mafuta. Duniani unaona timu gani inaenda nusu finali mpaka wapake mafuta?
Si dua tu.
Au hujajibu swali.
Sijawahi kuona, lakini ile si dua mwalimu.
Sasa unasema hujawahi kuona.
Sijawahi kuona, lakini ile si dua mwalimu.
Na mimi nawaomba na hiyo mechi ya nusu finali wapakwe mafuta na South Africa ndo watajua kazi yake.
Kwani
Narudia tena, hiyo mechi na South Africa, Stellenbosch wapakwe mafuta ndo watajua kazi yake.
mwalimu anataka kuniambia kwamba Simba imeweza kupita hatua ya nusu fainali kwa sababu ya Mwamposa?
Ndio maana no, narudia tena. So wakopo wengi. Wasiokuwepo wengi ambao wako na huduma kutoa mafuta na wamepakwa wakaenda nusu finali.
Sio Mwamposa peke yake kumbe.
Mpaka mwingine alizungumza ndugu yangu wa Kivule. Sugue. Au mkusikia nyie? Prophet.
Kumbe wako wengi.
Wako wengi. Sasa walipakwa mafuta ndio wakaenda nusu finali. Sasa nakwambia wajitahidi wapakwe mafuta waende, lakini haiwezekani. Hawezi wakaenda kushindana ligi ya South Africa. Walikutana na timu za ligi dhaifu.